Leo ni Machi 15. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Klementi Hofbauer, Padre. Klementi Hofbauer alizaliwa mwaka 1751. Alizaliwa katika Chekoslovakia akiwa mtoto wa 9 katika familia iliyokuwa maskini kidogo. Alipokuwa mtoto alitaka kuwa padre, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kukosa ada. Alipokuwa na umri wa miaka 15, aliajiriwa na mwoka mikate ili amfundishe kazi hiyo. Wakati alipokuwa na nafasi alijifunza Kilatini, na mwishoni alipokuwa na umri wa miaka 34 alipewa upadre katika shirika la Waredemptori la Mtakatifu Alfonsi wa Liguori, ambaye alikuwa bado hai kipindi hicho. Alifanya kazi muda wa miaka 20 katika Poland, ambako aliwaongoza Waprotestanti na Wayahudi wengi wakaingia kanisa Katoliki. Akiwa pamoja na padre mwenzake, walihubiri hotuba 5 kila siku, 3 kwa Kipolandi na 2 kwa Kijerumani. Alijenga nyumba kadhaa kwa ajili ya watoto yatima. Yeye mwenyewe akawa anazunguka huku na huko akiomba chakula kwa ajili yao. Siku moja alipokuwa akiomba msaada, alifika katika hoteli. Mtu mmoja aliyekuwa akicheza karata alipoombwa sadaka, badala ya kumpa fedha akamtemea usoni. Padre Klementi akasema, "Hiyo ulionipa ni zawadi yangu mwenyewe. Sasa nakuomba unipe chochote kwa ajili ya watoto wangu maskini." Kwa sababu serikali ilianza kuwadhulumu Wakristo, ilimpasa aondoke Poland na kwenda Vienna huko Austria, ambako alifanya kazi muda wa miaka 12. Huko nako serikali ilitaka kuchukua madaraka ya kanisa pamoja na dini, lakini Padre Klementi akaanza kuipinga serikali. Aliwaelewa vizuri wa Protestanti, akawaheshimu kwa ajili ya bidii yao ya kuishi Kristo. Alikufa mwaka 1820 na kutangazwa mtakatifu mwaka 1909. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Klementi Hofbauer, Padre. Mtakatifu Klementi Hofbauer, utuombee.